Zamani vijana niwaambie tu waoe wasiogope. Namshukuru mdogo wangu Jux, nimemuinspire vizuri, ameweza kuoa. Vijana zamani walikuwa wanaonyesha kwamba ukioa unapotea kwenye game. Mimi ndio msanii ambaye nimeoa afu nimezidi kushine.
Sijui kama umekutana haka kamjadala kuhusiana na baadhi ya wasanii hususan wa muziki kukataa kuoa ama kuchelewa kuoa kwa kisingizio kwamba ukishaingia kwenye ndoa tu basi ndoa inakuwa inachukua muda wako mwingi kiasi kwamba unapotea kwenye ramani ya muziki. Tumeshuhudia baadhi ya mastaa wakitoa kauli hizo, lakini nakumbuka kuna kipindi pia Mr. Flavour kupitia mahojiano yake alisema kwamba yeye ana haja tu ya kutaka kuwa na baby mama, mtu ambaye anamzalisha, wanalea watoto pamoja, lakini commitment ya masuala ya ndoa yeye hataki kabisa, kutokana na kwamba akishaingia kwenye ndoa basi inakuwa inampoteza kwenye ramani ya muziki. Sasa hii kauli bana imekuwa na uzito fulani kutokana kwamba kuna wasanii wengi sana wa kike na wa kiume ambao wengi waga wanachelewa chelewa sana kuhusiana na masuala ya kuoa, na ukisema kwamba anataka focus na career yake ndo mambo ya ndoa yaje baadaye. Sasa bwana, juzi kati tumeshuhudia ndoa ya Jux pamoja na Priscilla, na imeshuhudia pia, hajashuhudia lakini tumesikia kuhusiana na ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu pia. Lakini tukiacha mbali hayo yote bana, Barnaba Classic ni miongoni mwa wasanii ambao pia alishai kuoa akaachana na mke wake, alafu akaja akaoa tena mke mwingine ambaye yuko naye sasa hivi. Alikuwa anafanya mahojiano na mitandao kule Tanzania na akawa anampa hongera Jux kwa maamuzi aliyofanya mpaka kwenda kuchukua mke, yani kwenda kuoa na kuwa baba wa familia, sijui unanielewa, ama kiongozi wa familia. Sasa akasema kwamba vijana wengi wanaogopa sana masuala ya kuoa. Sasa akawa anawasihi vijana kwamba wasiogope kuoa na kusema kwamba ni mambo ya kawaida. Anasema kwamba yeye ndio msanii wa kwanza pekee ama yeye ndio msanii pekee Tanzania ambaye ameoa lakini baada akabaki kwenye peak, yani akabaki juu kwenye game. Yani wasanii wengi tofauti na wanaofikiriaga kwamba wakishaoa basi lazima kuna kimoja kitaenda chini. Kama sio ndoa kwenda chini, mziki ubaki juu, basi mziki utaenda chini alafu ndoa itabaki ume maintain. Lakini kwa Barnaba bana anasema kwamba ndio msanii pekee ambaye ameoa lakini bado mziki wake uko juu. Sasa nikawa najiuliza, Tanzania nzima kweli? Yaani inawezekana jamaa hajasikia kuhusiana na Billnass na Nandy labda. Inawezekana basi hajasikia kuhusiana na wasanii wengine wengi sana ambao wapo kwenye ndoa lakini pia wanafanya kazi zao za sanaa na bado zinabaki kwa kuwa ziko juu. Sasa kauli ya Barnaba bana mimi sijaelewa vizuri, lakini wewe ambao umetoka kusikiliza kipande hiko ambacho umetoka kusikiliza mwanzo, unahisi kabisa kwamba kauli ya Barnaba ina uzito, ina ukweli ndani yake ama ni kujichetua tu?